Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN saa zima la habari kutoka maeneo mbalimbali, vile vile tukizungumza na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wanaendelea kufuatilia taarifa hizo, bila kusahau mahojiano ambayo tumekuandalia katika studio zetu siku hii ya leo. Karibu kwa taarifa kamili. Kabla ya kuendelea, kwanza mtazamaji, tuangazie vidokezo. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo akutana na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Mtu mmoja afariki huku zaidi ya watu 100 wakilazwa katika hospitali kaunti ya Trans Nzoia baada ya kula nyama ya ng'ombe aliyekuwa mgonjwa. Viongozi wa upinzani wamkosoa gavana wa kaunti ya Narok kwa usimamizi mbaya wa msitu wa Mau. Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Rais wa taifa la Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo aliyeziarani nchini kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa na kuwa rais alikutana na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi mapema hii leo adhuhuri. Rais Abdullahi na mwenyeji wake Rais Kenyatta walikutana na kujadiliana kuhusiana na masuala mbalimbali katika maendeleo, usalama na vilevile swala la wakimbizi pamoja na kurejesha hali ya kawaida kwenye taifa la Somalia. Ujio wa Farmajo humu nchini unajiri siku mbili kabla ya kongamano la IGAD kufanyika hapa jijini Nairobi kuanzia siku ya Jumamosi ya tarehe 25.
Let me begin by saying I was honored to represent Kenya at his inauguration. The event itself was a celebration of Somalia's democracy, which I was pleased to attend. It is also a pleasure to return the honor by hosting President Mohamed here in Nairobi, and we say, as we say in Swahili, karibu sana Nairobi. President Mohamed is no stranger. He has previously served his country as a diplomat and also as prime minister. Kenya, like Somalia, is grateful for the diligence and skill with which he handled his heavy responsibilities as prime minister. And we welcome him to Kenya, not only as a new president, but an old friend.
Today is a new day. We discussed how our two brethren countries can work together to grow and prosper together. Kenya is one of the Somali's strongest ally and partners in East Africa, from hosting the largest number of Somali refugees for decades and contributing the peace building and stability in Somalia through AMISOM. I would like to take this opportunity to thank Kenyan government and the Kenyan people to the sacrifices they have made to help Somalia. Cooperation between our two great nations is necessary to combat the challenges we face, including terrorism and poverty. This state visit is a continuation of close cooperation between our two countries in security, investment, and trade.
Naam, mkutano wa chama cha Jubilee kuwachagua wanachama 17 kutoka kaunti ya Nairobi ambao watakaohudumu kwenye bodi ya taifa ya uteuzi wa chama hicho umekosa kufanyika. Mkutano huo ambao ulioandaliwa katika ukumbi wa Bomas uliwahusisha wagombeaji wa viti mbalimbali kutoka kaunti ya Nairobi. Kwa mujibu wa sheria za uteuzi katika chama cha Jubilee, kila eneo bunge linastahili kumteua mwakilishi mmoja atakayehudumu kwenye bodi kuu ambayo itakayosimamia uchaguzi wa mchujo. Hata hivyo, utaratibu huo ulitibuka kufuatia vurugu ambazo zinazoaminika kusababishwa na tofauti baina ya wafuasi wa seneta wa Nairobi Mike Sonko na mbunge wa Starehe Maina Kamanda. Ni eneo bunge la Roysambu pekee ambalo lilimteua mwakilishi.
Na tumeelezwa wale wamechaguliwa Nairobi hawatafanya uchaguzi Nairobi, wataenda mahali pengine. Kwa hivyo hiyo imetoa vita mingi ile watu wangekuwa pigania.
Wenzetu wamepeana majina yao, Lakini kazi yao wao ni kutupotea sisi kama kwa njia mbaya, kama tuonekane sisi ni wabaya. Hatujakuja na ubaya. Umeona vijana wetu wamekuwa peaceful, hakuna mkutano wamevunja. Tumewaambia wasimame wakuwe peaceful. Wao waliingia na supporters wao, sisi tukakuja na supporters wetu, tulete list yetu, wao wamepeana yao. Lakini wao wanataka kufanya uchaguzi ambao hauna msingi wa kidemokrasia.
Roysambu has very successfully and peacefully been able to nominate one person. The race was competitive. We turned democratic and voted.
Tukiwa bado tuko kwenye masuala hayo hapa jijini Nairobi, utafiti mpya umetolewa na unasema kuwa kuna uwezekano wa baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nairobi ambao walio madarakani hivi sasa kukosa kuchaguliwa tena katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti baadaye mwaka huu. Haya ni kulingana na utafiti ambao umefanywa na shirika la Infotrack katika kaunti ndogo 17 jijini Nairobi mapema mwezi huu. Matokeo ya utafiti huo pia yalionyesha kuwa chama cha Jubilee ndicho chenye umaarufu mkubwa zaidi kuliko chama cha NASA katika kaunti ya Nairobi.
Who is the most popular member of parliament in Nairobi and who carries the day is Tom Wanyonyi. 64.4% of the respondents say they would still vote for him, they would still re-elect him if elections were held today. Then second is George Theuri, the MP for Embakasi West. He's quite popular. 62.9% of the respondents said they would vote for him. Ken Okoth came third, the MP for Kibera. That is 60.9% of the respondents said they would vote for him. Who is the most popular member of parliament in Nairobi and who carries the day is Tom Wanyonyi. 64.4% of the respondents say they would still vote for him, they would still re-elect him if elections were held today. Then second is George Theuri, the MP for Embakasi West. He's quite popular. 62.9% of the respondents said they would vote for him. Ken Okoth came third, the MP for Kibera. That is 60.9% of the respondents said they would vote for him.
Kwingineko, wakazi katika eneo la Bikeke, kaunti ya Trans Nzoia, wanaomboleza kifo cha mtu mmoja aliyefariki baada ya kula nyama ya ng'ombe ambaye alikuwa na maradhi. Wengine zaidi ya 100 wamelazwa katika hospitali mbalimbali mjini Kitale. Kulingana na wakazi, nyama hiyo walipata kutoka kwa mkulima mmoja ambaye ng'ombe wake alikuwa mgonjwa, kisha akaamua kumchinja na kuigawanya kwa wakazi nyama bila ukaguzi wa afisa wa afya.
Wengi wao walikuwa wakiendesha pamoja na kutabika, na aliponiambia hivyo nikachukua jukumu ya kuweza kuongea na chief, na ilipofika kitu saa 11 asubuhi nikapigiwa simu ya kwamba kuna mtu mmoja amekufa na hata kuna wagonjwa ambao wamepelekwa Mount Elgon, na inasemekana ya kwamba hospitali zilikuwa zimejaa, na nikachukua ile jukumu ya kuweza kuongea pamoja na ACC Bwana Odina wa Waitaluku Division kumwambia hali ilivyokuwa, na tipoza tukaweza kufika mahali ambapo watu walikuwa wameathirika, na kweli tukapata watoto pamoja na wamama pamoja na wazee wakiwa wagonjwa, wakiwa wameishiwa nguvu.
Muda kidogo na hawa mama wanakuja. Wanakuja tu wananifahamia tu niko kwangu na nyama ilikuwa kwa mzee huko. Niko kwangu na nimwambia ati kuja tukatie nyama. Nikamwambia mimi sina nafasi ya kukata hiyo nyama. Na tena hiyo nyama roho yangu ishaipenda sana. Ati hapana, nyama ni damu, kuja fanyia nini? Katia sisi. Si mimi nikaamua tu nikaenda nikawakatia.
Sisi tukanunua kidogo kidogo, tukaenda tukaipika. Kuipika ilitufanya maneno, hatujui tulifanywa namna gani, ama hatujui hiyo ng'ombe ilikuwa na ugonjwa gani. Tumekuwa tukiendesha kuhara.
Naam, tukitoka katika sehemu ya Kitale kule kaunti ya Trans Nzoia tuelekee katika kaunti ya Kisii ambako kongamano kuhusu sekta ya afya linatarajiwa kufanyika jijini Kisii mwishoni mwa mwezi huu. Kongamano hilo, mtazamaji, limeandaliwa na jumuiya ya kaunti zilizoko katika ukanda wa Ziwa Victoria na linanuia kuwaleta pamoja wadau wote kwenye sekta ya afya ili kujadili namna ya kuwekeza kwenye sekta hiyo katika kaunti hizo.
Kongamano hilo litafanyika kuanzia tarehe 29 hadi 30 ya mwezi huu wa Machi. Mwenyekiti katika sekta ya afya katika jumuiya hiyo ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kisii, James Ongwae, amesema kuwa sekta hiyo ya afya inakabiliwa na changamoto nyingi.
In the Lake region, we are faced with very serious health challenges that would impede our journey towards a healthy and a prosperous bloc. These challenges include the high disease burden, the limited number of health facilities, even though we have increased them tremendously under devolution, the inadequate human resource for health, and there is also in the region an extremely high preference rate for malaria and HIV. This we must accept and we can't run away from. The very high infant mortality rates, the inadequate sanitation facilities, among many other issues.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kama nilivyokuahidi kwenye taarifa hizi, tutakupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali, na hii leo pia hapa studio tuna mgeni ambaye ni waziri katika Wizara ya Madini ambaye tuko naye hapa, atatuelezea mengi kuhusu mabadiliko ambayo yamepatikana katika sekta hiyo ya madini na vile vile sera mpya zinazotumika. Je, manufaa yake yameshaanza kuonekana? Hivi karibuni pia wanatarajia kuanza kutoa leseni kwa wale ambao ni wachimba madini. Endelea kuwa nasi, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Yajayo hivi punde kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, maafisa wanne wa trafiki wakamatwa na maafisa wa EACC wakipokea rushwa katika barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea